Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, hususan mikoa ya Pwani Tanzania, Wizara ya Afya inatoa tahadhari kuhusu ongezeko la hatari ya kuenea kwa magonjwa yanayoenezwa na mbu kama vile homa ya dengue, malaria na magonjwa mengine ya aina hiyo. Ili kujikinga na madhara yatokanayo na magonjwa haya, chukua tahadhari kwa kuzingatia yafuatayo. Angamiza mazalia ya mbu kwa kuondoa maji yaliyotuama karibu na makazi, ikiwemo madimbwi, makopo, chupa, matairi ya zamani, vifuu vya nazi na vifaa vingine vinavyoweza kuhifadhi maji. Tumia chandarua chenye dawa kila siku, hata kama ukilala mchana. Pulizia viuatilifu mara kwa mara ndani ya nyumba ili kuondoa mbu waliopo ndani. Vaa nguo ndefu na zinazofunika sehemu kubwa ya mwili, hasa wakati wa jioni na alfajiri. Funga madirisha na tumia wavu kuzuia mbu kuingia ndani. Fyeka vichaka na safisha mazingira yanayokuzunguka ikiwa ni pamoja na kuondoa taka. Magonjwa haya yana dalili zinazofanana, hivyo ni vigumu kuyabaini bila kupata vipimo vya maabara. Pindi unapopata dalili zozote za homa, maumivu ya kichwa, macho, misuli, viungo au vipele mwilini, wahi kituo cha huduma za afya ili kupata vipimo na matibabu stahiki. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuchukua hatua za haraka kufuatilia, kutambua na kudhibiti magonjwa haya kupitia mifumo yake madhubuti. Tushirikiane kwa karibu, tufuate maelekezo ya wataalamu wa afya na tuendelee kuilinda jamii dhidi ya magonjwa yanayoenezwa na mbu. Kwa taarifa, elimu na ushauri, tafadhali piga simu bila malipo kwenda namba 199. Ujumbe huo umeletwa kwako na Wizara ya Afya.